Hivi sasa ni saa 10 kamili, hivyo tunaanza darasa letu. Okay. Kwa wale ambao mnao join, tafadhali kumbuka kuzima mic yako. Ambao mmetumia simu, sehemu ya mute mic ipo chini hapo, kuna button tano, ya katikati kabisa ina icon cha mic, hiyo hapo ukibonyeza basi itaweza kumute mic yako. Kwa kipindi chote hiki cha darasa likiwa linaendelea, hakikisha umemute mic yako. Tutaruhusu muda wa kuuliza maswali. Ikiwa una changamoto au una kitu urgent, tumia in-call message hapo. Unaweza ukabonyeza, kuna button ya kulia kabisa ina vidoti vitatu, unaibonyeza hiyo, kisha kuna sehemu pameandikwa in-call message. Hapo unaweza ukatuma message na sisi tukaweza kujibu. Karibuni sana, wengi wenu mmejoin group letu toka Monday na wengine mmejoin hivi recently. Kwa karibuni. Huwa tunaendesha madarasa kila Jumapili. Sisi ni kampuni ambayo tunajihusisha na masuala ya teknolojia, Oasis Technologies. Kwa tunatoa hii elimu bure kabisa. Madarasa yetu ni 100% free, hakuna kulipia jambo lolote ile. So kwa kuanza, mimi ni moderator wenu, lakini pia tuna mkufunzi wetu, mwalimu wetu Method Petro, yeye ndo atakaye kuwa anatufundisha. Darasa letu limegawanyika pande mbili. Pande ya kwanza ambayo ni theory, tutafundisha basics za graphic designing. Baada ya hapo tutaenda practically, ambapo tutafanya practice, tuta design logo. Tutaona jinsi gani ambavyo tunaweza tuka design logo. Darasa letu linatarajia kutumia masaa yasiyozidi mawili. Kwa hiyo sitafundisha theory pande ya kwanza, tutakuja practical, lakini pia tutatoa muda wa kuuliza maswali. Lakini maximum kabisa tutatumia masaa mawili, minimum tunaweza kutumia lisaa moja. So kwa kuanza, wengi wetu tunafahamu graphic designing, hatuifahamu graphic designing. Pengine tumeona tangazo kwenye Facebook au Instagram au tumealikwa na marafiki na shoga zetu, lakini hatufahamu hasa graphic designing ni nini. Hivyo basi before hatuja proceed kwenda practical, lazima tufahamu. Tunaona watu wana design mabango, wana design nini, lakini sisi wenyewe pia pengine tumeshawahi kusikia, lakini hatuifahamu hasa hiyo graphic design. Kwa kabla hatujaanza, ni vyema tukafahamu kile kitu ambacho tunataka tukiendee. Hivyo basi namkaribisha mwalimu wetu Method Petro, karibu uweze kutusalimia na kuanza darasa rasmi.
Naam, asante Mr. Yusuf. Karibuni sana katika darasa la leo. Habari zenu? Kama nilivyoweza kutambulishwa, naitwa Method Petro na ni Junior Graphic Designer hapa Oasis Technologies. Kwa hivyo bila kupoteza wakati tuweze kuanza darasa letu. Kitu kikubwa tu ambacho nawaomba ni utulivu wenu, kama ambavyo mmeweza kuambiwa kwamba muweze ku mute mic zenu ili tuweze kusikilizana, lakini pia kama kuna maswali utaweza kuuliza baadaye. Kwa hivyo karibuni sana na tuwe wote katika darasa letu la leo. Moja kabisa taanza kupresent. Tukianza na mwanzo, kwanza kabisa inatubidi tujue graphic design ni nini, na wengi wetu tumeweza kusikia sehemu mbalimbali kuhusu graphic design, lakini leo tutaweza kutoa maana yake kwa ufupi. Kwa ufupi, graphic design ni njia ya kuwasilisha mawazo au taarifa katika muonekano mzuri. Na tukiwa tunaongelea graphic design kama graphic design, sana sana inadili na kuwasilisha taarifa au habari. Na tukianza kuidadavua hii sentensi ama hii maana, kwanza kabisa kuwasilisha mawazo au taarifa. Nadhani wengi wetu tunajua nini maana ya mawazo au taarifa. Taarifa yako inaweza ikawa labda ni tangazo, ambalo unataka ulitoe, au labda ni elimu ambayo unataka uitoe, lakini ukaitoa kwa njia ya kutengeneza graphics, yani kwa kufanya graphic design. Na hapa unaweza ukatengeneza poster. Nikiongelea poster jamani, hapa siongelei ile posta ya kutuma barua, hapana. Naweza nikasema posta kwa Kiswahili ni mabango. Naam, yani kwa mfano mabango ambayo yanatengenezwa kwa ajili ya kutoa ujumbe fulani. Naweza nikawatolea mfano, kuna tangazo ama bango fulani ambalo lilitrend sana hivi karibuni. Kuna tangazo ambalo lilikuwa linasema imani, upendo na miujiza. Naam, naongelea kitu kama hicho. Kwa hiyo ilikuwa ni posta ambayo ilikuwa designed kwa lengo la kutoa taarifa kuhusu kongamano lile. Lilikuwa ni kongamano au mkutano ndio la imani, upendo na miujiza. Hasa pia hii taarifa inatakiwa iwasilishwe katika muonekano mzuri. Hapa kwenye graphic design tukiongelea muonekano mzuri, muonekano mzuri huu unaundwa na elements za design. Elements za design ndo ambazo zinatengeneza design. Kwa hivyo baadaye tutaweza kuona kwamba hizi elements za design ni nini. Lakini ili kuleta muonekano mzuri, hizi elements inabidi zipangiliwe vizuri, na kuzipangilia vizuri tunatumia kanuni za design, kwamba hizo kanuni ndo zitaweza kutuguide ama kutuongoza sisi kuweza kupangilia hizo elements ili ziweze kuonekana vizuri kabisa. Na kiendelea, inabidi tujue umuhimu wa graphic design. Nimeandika tu kwa ufupi hapa kwamba ni kuamsha hisia za watu. Umuhimu wa graphic design ni kuamsha hisia za watu kivipi? Kwa mfano, wewe umeweza kutengeneza tangazo lako ama tuseme bango lako ambalo umelitengeneza vizuri kabisa, yani limekaa utamu, limekaa vizuri, linavutia kiasi kwamba mtu akiliona lile bango lako linamvutia yeye kuweza kwenda kulisoma. Kwa hivyo kama akishaliona lile tangazo lako akaweza kuliona na likamvutia, kwa maana yake litamvuta yeye aweze kulisoma, maana yake linaamsha hisia zake kwamba anafurahia kuliona lile tangazo lako, na kama kuna bidhaa ambayo iko pale ambayo unaitangaza, maana yake ataweza kuiona, na kama akiiona, kama ameipenda, maana yake hapo simu zitaanza kuita. Kwa hiyo kama lengo lako lilikuwa ni kwamba watu waweze kuona bidhaa yako na uweze kuuza, na umeweka namba zako za simu pale, kwa maana yake watu wakishaona kama wamependa bidhaa yako wataweza kukutafuta. Kwa hivyo kiufupi, umuhimu wa graphic design ni kuamsha hisia za watu. Kitu kingine tunaenda moja kwa moja ni kwenye matumizi ya graphic design. Moja ni matangazo. Kwa kama ambavyo niliweza kutolea mfano, lile tangazo lile lilikuwa la imani, upendo na miujiza. Nadhani lile tangazo lilitrend sana hapa nchini kwetu. Kwa hivyo ni mfano mzuri kwamba liliweza kutengenezwa na graphic design na lengo lake lilikuwa ni kutoa tangazo la mkutano ule wa Injili. Kwa hivyo matumizi mengine ya graphic design ni web and app design. Tukianza na web, hapa tunamaanisha ni website. Website inaweza nikatoa mfano, nadhani ni majuzi tu hapa limetolewa tangazo la maombi. Maombi ya nini? Maombi ya kazi za upolisi. Nadhani asilimia kubwa wameweza kuomba na wameweza kuingia kwenye ile website ya polisi kwa ajili ya kuomba hiyo kazi. Kwa hivyo ile website ukiingia, ule mpangilio wake au muonekano wake, yani ambavyo umeweza kukaa, ni graphic design iliweza kufanya kazi pale, ama graphic design aliweza kufanya kazi pale, akaweza kuidesign ile muonekano wake kwamba menu iweze kukaa hapa, picha iweze kukaa hapa, yani ule mpangilio wake. Lakini nikiongelea masuala ya app design, hapa app Ni mfano naweza nikatolea WhatsApp. Ile WhatsApp ya kawaida, maana kuna wenzangu na mimi hapa ambao juzi juzi tu hapa tumefungiwa GB WhatsApp ambayo nayo ilikuwa ni WhatsApp, lakini hapa naongelea WhatsApp ya kawaida. Ule muonekano wake, ule mpangilio wake, kwamba chats jinsi ambavyo zimeweza kukaa, zile button ambavyo zimeweza kupangiliwa pale, ni kazi ya graphic design ama ni matumizi ya graphic design, na ndio maana hiyo app ikawa design kwa jinsi ambavyo unaweza kuiona ukiifungua. Kazi nyingine ni printing industry. Hapa nitarudi kwenye mfano wangu pendwa kabisa, mfano wangu wa imani, upendo na miujiza. Naam, lile bango liliweza kuwa printed, yani iliweza kuprintiwa na ilikuwa kila kona, yani ukikatiza unakutana nalo. Na sasa kwa sisi hapa Bongo mara nyingi matangazo yetu yanakaa kwenye nguzo za umeme. Kwa hiyo ukiangalia kwenye nguzo za umeme ulikuwa unakutana na yale matangazo sana. Kwa hivyo ilikuwa printed na ikaweza kuwekwa pale. Lakini tukiongelea printing industry tunaongelea vitu vingi sana ambavyo vinakuwa printed, Kuna mabango sasa hata yale makubwa ambayo unaweza kukutana nayo barabarani na vitu kama hivyo. Lakini pia kazi nyingine ama matumizi mengine ya graphic design ni education. Mfano mzuri ni mimi hapa ambavyo nimeweza kutengeneza hizi slides zangu ambavyo mnaweza kuziona hapa. Nimeweza kudesign, nikapangilia elements zangu, nikaweka ikakaa hivyo, ikakaa mkao. Kwa hivyo lengo la kutengeneza hizi slides ni kutoa elimu ama education. Kwa hivyo ni kazi mojawapo ya graphic design. Lakini kitu kingine pia ni social media na digital contents. Social media huko kwenye WhatsApp, kwenye Instagram, Facebook, hata WhatsApp pia. Unaweza kukutana na status ambayo ni tangazo, ambayo unakuta ni poster imedesigniwa vizuri kabisa, imekaa mkao. Au YouTube kwa mfano. YouTube unaweza kukutana kule unaangalia zako videos. Siku hizi ukiangalia video baada ya dakika 2 tu unakutana na tangazo ama ads. Kwa hivyo pia ile video ilivyotengenezwa, ilivyokuwa edited, ni graphic designer ameweza kufanya vile mpaka ikaweza kutengeneza hiyo content ambayo wewe unaweza kuiona. Kwa hivyo hayo ndo matumizi ya graphic design. Japokuwa yapo mengi sana, lakini haya ndiyo ya muhimu ambayo unatakiwa uweze kuyafahamu. Kwa hivyo tuendelee na kipindi chetu kama kawaida. Sasa mwanzoni kwenye definition ama maana ya graphic design niliwaambia kuna elements. Elements ndo vitu vinavyotengeneza design. Kwa hiyo hapa tutaweza kuona elements. Hapa elements nimeweza kuziweka katika makundi mbalimbali. Hapa kunaona kuna makundi manne. Kwa hivyo tunaanza moja, hapa kuna mistari. Elements ambazo zinakaa katika design, moja yake ni mistari. Mistari haijalishi ni ulionyooka, uliopinda, mnene, mwembamba. Ukiwa una design pale unaweza kukuta kuna elements zako umeziweka, au tuseme labda maneno umeyaweka, lakini ukasema haya maneno ili yakae ukali ama ili yawe matamu inabidi niyapigie mstari hivi. Kwa hivyo wewe mwenyewe ambavyo unapenda unaweka zako mstari. Kwa hiyo ni moja ya elements. Kwa hivyo haijalishi ulionyooka, uliopinda, mnene, mwembamba. Kwa hivyo ni moja ya elements. Lakini kundi jingine ni maumbo. Moja ya maumbo kuna duara, lakini pia kuna mstatili, kuna pembe tatu. Hapa nikiongelea maumbo sijaishia tu kwenye haya matatu, na mengine mengi ambayo wewe unaweza kuyafahamu, ama mengine mengi ambayo tunasema mwalimu wa mathe alikufundisha na akakwambia kwamba wewe hautofika mbali, lakini hapa ni wapi? Haya, tunaendelea. Kwa hivyo maumbo, duara, mstatili, pembe tatu. Kwa hivyo unaweza kukuta unaweka maumbo yako vizuri pale kwenye design yako. Kwa hivyo sana sana maumbo ambayo tunatumia, labda niwatolee mfano. Kwa mfano Unataka uweke logo yako pale kwenye design. Kuta design yako imekaa uzuri kabisa, lakini ukiangalia pale logo hujaweka. Na ukiweka logo unakuta kwamba logo yako inafanana na background color, yani rangi ya background au rangi iliyotawala pale nyuma. Sasa kwa maana yake logo yako haitaonekana. Kwa hiyo unaamua zako utengeneze zako kaduara vizuri, uweke nyuma ya logo yako na logo yako ikaonekana. Kwa hivyo ni moja ya elements hiyo duara ambayo limekaa katika maumbo. Kwa hivyo tumeweza kuona kuna mistari, kuna maumbo. Haya, element nyingine ni rangi. Rangi hapa inaweza ikawa ni primary. Primary yani rangi msingi. Wenzangu wa stadi za kazi nadhani tunaelewana vizuri hapo. Rangi msingi ndo primary. Rangi msingi ni zile rangi ambazo hauwezi ukazipata kwa kuchanganya rangi nyingine. Na hapa kuna nyekundu, kuna njano na kuna blue, ndo rangi msingi. Lakini kuna secondary. Secondary ni zile rangi zinazotokana na rangi msingi, ni zile rangi ambazo zinatokana na kuchanganya rangi msingi. Mfano kijani, unaweza ukaipata kwa kuchanganya rangi ya blue na njano, utapata kijani. Kwa hivyo hizi rangi ni moja ya elements. Lakini pia kuna dark. Dark ni zile rangi ambazo hazina mng'ao ama rangi ambazo zina weusi weusi. Lakini pia light. Light ni zile rangi ambazo zina mng'ao. Kwa hivyo rangi pia ni moja ya elements, haijalishi kama ni primary, kama ni secondary, kama ni dark, kama ni light, ili mradi iwe rangi, nayo ni moja ya elements. Lakini kitu kingine ni typography. Mambo ya ngeli sasa hapa tunasema typography. Nikisema typography jamani, sio kitu kigumu. Typography hapa tunamaanisha tu mwandiko, yani ule mwandiko wako. Na katika mwandiko vitu ambavyo tunaweza kuviangalia ni font style, yani style ya mwandiko wako, kama ni mwandiko uliolala au mwandiko ambao umewekea bold, yani umewekea uwe mnene uweze kuonekana vizuri, ndo hizo font style. Lakini kitu kingine katika font ni size, kwamba kama size yako umeweka labda 12, 14. Nikisema 12 hapa nadhani nawagusia wanangu sana wa chuo kwamba size 12 ndo size ambayo inatakiwa katika document zile za kusubmit, kama ni research, kama ni project, zile document zake size 12 ndio inatakiwa. Kwa maana yake inamaanisha tu hiyo size. Lakini kitu kingine ni spacing. Spacing maanake ni ile nafasi ambayo unaacha kati ya neno na neno au kati ya herufi na herufi ya mwandiko wako ama ya maneno yako, au pia nafasi kati ya sentensi na sentensi, ndo spacing. Lakini kitu kingine ni alignment. Alignment zipo nyingi sana, lakini taongelea tatu. Kuna left alignment, kuna central alignment. Left manake alignment, yani maneno yako yaweze kuanza kuandikwa kutokea kushoto. Lakini kuna right alignment ambayo maneno yako yanatakiwa yaanzie kulia ama yakae kulia. Lakini kuna central. Central yenyewe yakae katikati maneno yako. Kwa hivyo hiyo ndo typography ama mwandiko. Kwa hivyo tumeweza kuona hapa vitu vinavyotengeneza design, na nadhani hapa sasa tutaweza kwenda kutengeneza muonekano mzuri. Kwa hiyo tayari hapa tumeshajua jamani kwamba elements ni nini na tumeweza kuona baadhi ya elements. Kwa hivyo sasa kinachofuata tunaweza kuona ni zile kanuni. Kwa hiyo next slide hapa tunaona ni kanuni za design, kwamba ni jinsi gani sasa uweze kupangilia hizi elements zako ili uweze kupata ule muonekano mzuri. Kwa hiyo tukisema white space, white space ni ile sehemu isiyotumika katika design. Kwa hiyo kanuni moja ya designing ni white space. Kwa hivyo hakikisha unazimaki ama unazielewa vizuri hizi kanuni, maana hizi kanuni zitakusaidia sana katika safari yako hii ya designing. Kwa hivyo white space, kwa hiyo ni sehemu isiyotumika katika designing ama tunaita negative space. Ni ile nafasi kati ya element na element au nafasi kati ya element na mstari ule wa pambizo, na mstari wa pambizo ama margin tunasema. Kwa hivyo hapa kama unavyoona hapa kuna hili boksi moja lenye tiki na boksi jingine lenye kosa. Ukiangalia hapa utaona elements hizi, tulisema moja ya elements ni maumbo kama unavyoona hii ni cycle, lakini kuna hapa kuna typography ambapo huu ndo mwandiko, lakini hapa pia kuna mstari kama unavyoona huu hapa mstari. Kwa hiyo hizi zote ni elements. Haya, tunaendelea. Kwa hivyo kunabidi kuwe na white space, kwamba hii kanuni inakutaka wewe uweze kuachia nafasi kati ya element na element ili ziweze kuonekana vizuri au kusomeka vizuri. Kwa hivyo kama nilivyosema, nafasi kati ya element na element, kama mnavyoona hapa kuna nafasi kati ya hii cycle ama hili duara na haya maneno, hii nafasi hapa. Lakini pia hapa na hapa pia kuna nafasi, hii element na hizi pia kuna nafasi. Kwa hivyo unatakiwa uwe unaacha nafasi kati ya element na element. Na kama nilivyosema, kati ya element na mstari wa pambizo, mstari huu, unaona huu mstari huu wa mwisho huku na element yako, ukiangalia hapa kuna nafasi, na hata huku juu utaona kuna nafasi. Kwa hivyo elements zimeweza kupangika vizuri kabisa, tofauti na hili rectangle huku ama hizi elements huku, kama unavyoona elements hii ya duara imeingiliana hapa na maneno. Kwa hivyo ukiona hapa muonekano wake hata sio mzuri, hazijapangiliwa vizuri kwa sababu hakuna nafasi kati ya element na element. Kwa hivyo ni muhimu sana kuzingatia hii nafasi. Yaani hapa unachotakiwa kukiwaza ni kwamba element nayo inatakiwa ipumue. Yaani assume wewe umebanana sehemu, yani tolee mfano hai kwenye mwendo kasi, jinsi ambavyo watu wanabanana yani. Kwa hivyo inakuwa hadi ngumu yani kubreathe ama kukaa vizuri, yani unashindwa. Unaweza kushangaa unafika nyumbani yani mgongo unauma. Kwa hivyo natolea tu mfano, lakini maana yangu hapa ni kwamba kuwe na nafasi kati ya element na element. Kwa hivyo hiyo ni moja ya kanuni ya design. Tunaendelea na kanuni ya pili. Kanuni ya pili ni repetition. Repetition hii ni kanuni ambayo inasema kwamba ni jinsi unavyorudia kutumia elements katika design yako ili kutengeneza mwendelezo mzuri wa muonekano wa kazi yako. Kwa hivyo hapa hii kanuni inatutaka sisi tuweze kuzirudia rudia zile elements zetu, tuweze kuzirudia rudia hizi elements zetu ili tuweze kuleta muonekano mzuri. Elements kama nilivyosema, hata rangi payo nayo ni elements. Kwa mfano ukiangalia hapa, hizi zimetumika rangi za kijani, hizi hapa ni light blue, hizi kijani, hizi light blue. Na ukiangalia hapa mpangilio wake ni safi kabisa. Na pia element kama element aliamua kutumia cycle ama duara, na ukiangalia hapa yote haya ni maduara. Kwa ukiangalia muonekano umekaa vizuri kwa sababu ameweza kurudia rudia. Lakini kama nilivyosema, unatakiwa uzijue kanuni zote. Ukiangalia hata hapa utaona kuna spacing, utaona kuna nafasi kati ya element na element. Kwa kadri tunavyoendelea usizisahau hizi kanuni. Kwa hivyo hata pia unaweza ukazipitia baadaye, lakini cha muhimu tu unatakiwa uzijue kanuni zote. Kwa hiyo kama ambavyo mmeweza kuona hapa repetition, kwamba unatakiwa urudie elements zako. Kama mnavyoona tu hapa upande wa kushoto,
Ulikuwa mwenyewe kile mjinga. Ndio niliondoa.
hizi elements huku kwenye tiki zimeweza kuonekana vizuri, lakini huku kwenye kosa utaona ameweza kutumia rangi tofauti tofauti yani. Kwa hivyo hata elements hazionekani vizuri, lakini pia ameweza kutumia tena hii, kuna hii square hapa. Kwa hivyo haijakaa sawa yani hata ukiangalia. Haya, tunaendelea. Kanuni ya tatu ni proximity. Proximity, hii kanuni inasema kwamba pangilia elements zenye mahusiano sehemu moja ili muangaliaji wako ajue mahusiano ya hivyo vitu kwa haraka. Yaani hii itamfanya yule mwangaliaji wa design yako aweze kuelewa design yako kwa haraka. Mfano, Hapa ukiangalia elements ambazo zina uhusiano huku, ukiangalia kwenye hii rectangle ya upande wa kulia ama mstatili wa upande wa kulia huku, elements zenye mahusiano zimewekwa sehemu tofauti tofauti kiasi kwamba inakuwa ni ngumu kujua. Kwa mfano, kuna hizi icon hapa, hizi icon za social media, lakini ukiangalia hapa jina, kwa sababu tukiona icons za social media tunatakiwa tuone jina la hiyo social media, lakini hapa jina halipo. Kwa hivyo mpaka mtu aweze kuanza kuitafuta sasa, hapa jina ndo liko wapi? Hata akiona kwamba huku hii imeandikwa Halifa Said, hataelewa kwamba hii inahusiana na huku, kwa sababu elements ambazo zina uhusiano zinatakiwa zikae sehemu moja ili mtu akiziona tu aweze kuelewa. Kama huku ambavyo umeweza kuona, unaona kwa mfano hizi social media hapa jina lake liko hapa. Kwa hivyo mtu tu akiziona anajua, aha, kumbe hii social media jina lake ni hili. Kwa hiyo kama anataka kwenda kukusearch mtandaoni, kwa ataenda kukusearch kiurahisi kabisa. Kwa hivyo tu nimeweza kutolea mfano wa hizi icons, lakini elements zote zenye mahusiano zinatakiwa zikae sehemu moja ili mtu tu akiona aweze kuelewa kwa haraka. Kwa kama ambavyo nimeweza kuwaambia, usisahau pia zile, nitakuwa nawakumbusha pia kanuni zilizopita. Ukiangalia spacing, utaona hapa kuna spacing, kuna nafasi hapa kati ya elements na elements. Lakini pia ukiangalia repetition ama tunasema kurudia rudia kwa elements, utaona hapa hizi social media zote tunajua kwamba social media, kila social media icon yake ina rangi tofauti. Facebook waga ni ya blue, hii Instagram nadhani waga inakuwa kama ni nyekundu fulani hivi, YouTube inakuwaga ni nyekundu, Twitter inakuwaga ni ya blue. Lakini kwa nini ameamua kuweka hizi elements zote nyeusi? Ndo tunasema hiyo repetition, kwamba amerudia rangi kiasi kwamba ukiangalia hii design yako yani inavutia, imekaa utamu. Hata mtu akiiona hivi anaweza akasema jamani, mi leo usiku sili, yani kutokana na ameshiba kwa kuiona ile design yako kwamba design ni tamu. Kwa hivyo yani inabidi ujue kurudia rudia. Kwa hivyo hapa amezingatia spacing, amezingatia repetition, lakini proximity pia kwamba elements zenye uhusiano zimeweza kupangiliwa sehemu moja. Haya, tunaendelea na slide nyingine ama kanuni nyingine. Kanuni nyingine ni alignment. Alignment hapa inasema kwamba mpangilio mzuri wa elements ili kumpa mwangaliaji wepesi wa kuelewa dhumuni la design yako. Sasa hapa unatakiwa upangilie elements zako vizuri, kama ambavyo niliweza kuambia kule kwenye typography ama mwandiko, nikasema masuala ya alignment. Alignment haitakiwi kwenye maneno tu, hata pia elements zingine, kwamba kama ni left alignment, kwamba maneno yaanzie upande wa kushoto au maneno yakae katikati, yakae kulia, hivyo yani unatakiwa uyapangilie vizuri kiasi kwamba mtu akiona design yako hivi, yani anaitamani, yani anasema ah, hapa kazi nzuri, na anaweza kuelewa kile ambacho umeweza kuweka na ujumbe wako kwamba unataka utoe ujumbe gani. Kwa hivyo kwa mfano hii huku ukiangalia upande wa kushoto elements hazijaweza kupangiliwa vizuri, maneno yameweza tu kukaa, yani tu kama vile tu umeamua tu kuyaweka kwamba hii akae hapa, hii akae huku, akae huku, lakini ukiangalia hapa utaona kuna mpangilio. Kwa ukiangalia design yako hapa imekaa vizuri tofauti na hii. Kwa hivyo hakikisha mpangilio kwamba aliamua hizi zote zikae katikati, hizi zikae kushoto, hizi zikae kulia. Kwa hivyo yani takiwa uweke mpangilio mzuri. Lakini naendelea kuwakumbusha na kanuni zilizopita. Spacing, utaona hapa kuna spacing, kuna space hapa, space kati ya element na element. Lakini pia repetition, utaona rangi hapa ameamua hapa akatumia nyeusi, hapa nyeusi na hapa nyeusi, na zimefuatana na hii logo ya nyuma hii. Utaona hii logo kuna huu weusi na kuna nyekundu, kwa akaamua atumie tu rangi hizo mbili, kwamba nyekundu na nyeusi basi. Lakini pia kanuni nyingine ni proximity, kwamba elements zenye mahusiano ameziweka sehemu moja. Ukiangalia hapa hizi tunasema ndo kama contact information, yani zile taarifa kwa ajili ya mtu kuweza kuwasiliana na wewe, kwamba mtu anaweza kuwasiliana na wewe kupitia namba za simu, anaweza kuwasiliana na wewe kupitia email.
Kwa hivyo ameweza kuzipangilia vizuri kwa kama hivyo. Kwa hivyo tunazidi kuwakumbusha msisahau kuhusu kanuni za design. Kwa hivyo tunaendelea na kanuni nyingine inayofuata. Kanuni nyingine inayofuata hapa ni rangi ama color. Niliweza kugusia zamani kuhusu rangi kwamba kuna rangi msingi na rangi sekondari. Kwa hivyo rangi hapa tunasema kwa ufupi kwamba rangi inaamsha hisia na inawasilisha ujumbe fulani. Pia inapendezesha design yako. Nikiwatolea mfano wa rangi nyekundu, mtu tu ukiona rangi nyekundu barabarani kule ama ukiona ni kakitambaa kekundu, maana utajua hapo ni hatari. Kwa hivyo maana rangi ndio maana tunasema kwamba inawasilisha ujumbe fulani. Kwa mfano nyekundu inawasilisha kwamba kuna hatari, uwe makini. Kwa hivyo rangi kama nilivyosema zinaweza zikawa ni dark colors, zinaweza zikawa light colors kama ambavyo tumeweza kuonyesha hapa baadhi ya dark colors, lakini pia light colors. Hasa hii kanuni kiufupi inakutaka wewe ujue matumizi sahihi ya rangi, kwamba usije ukaweka elements zenye rangi moja, nyingine kwa nyuma, nyingine mbele, kiasi kwamba elements ya nyuma ikawa inaificha ile rangi ya mbele. Kwa mfano ukiangalia hapa, hii zote ni nyekundu. Kwa hiyo maana yake inakuwa ni ngumu kusoma haya maneno matumizi mabaya ya rangi. Lakini ukiangalia hapa nyuma ameamua kutumia rangi nyekundu, mbele akatumia nyeupe. Safi kabisa, kiasi kwamba ukiangalia tu hapa unaweza ukasoma virahisi matumizi sahihi ya rangi. Lakini hapa matumizi mabaya ya rangi inakuwa ni ngumu sana kuweza kusoma. Kwa hivyo unatakiwa ujue matumizi sahihi ya rangi. Kwa hivyo hakikisha unajua matumizi sahihi ya rangi. Na huo ndo mwisho wa zile kanuni. Kwa hiyo kanuni tumeweza kuziona tano. Hakikisha unazikumbuka kwamba kuna white space, kuna proximity, kuna repetition, kuna rangi ama color. Hakikisha unazikumbuka zote, lakini pia kuna alignment. Kwa hivyo hakikisha unazikumbuka zote na uweze kujua jinsi gani ya kupanga elements zako, kwa sababu ukitumia hizi kanuni zako za design ndo zitaweza kukuwezesha wewe kuweza kupangilia elements zako na kuweza kuleta ule muonekano mzuri ambao tumeweza kuusema kule kwenye maana ya graphic design. Hasa kitu kingine ambacho tunaweza kukiona ni hatua za design. Hii ndo kama mwisho wa theory yetu, hatua za designing. Kwa hivyo hatua za design, hasa hizi hatua jamani, katika safari yetu hii ya graphic design inabidi kuzizingatia sana. Wengi wenu mtakuta ameshakutana na hii hali ambayo naweza kuielezea hapa, lakini pia wengine labda bado, lakini na uhakika lazima utakutana nayo. Kuna muda mwingine wewe unataka udesign labda kitu fulani, labda tuseme poster au bango. Unataka udesign kwamba una data kabisa kwamba nataka ni design bango kwa ajili ya kutangaza bidhaa yangu, lakini unakuwa yani unajiuliza sasa niweke vipi elements zangu ili ziweze kukaa vizuri. Yani kila ukitafakari niweke hivi, hapana, niweke hivi, hapana. Yani unashindwa kudesign, unashindwa uanzie wapi. Sasa inabidi uzikumbuke hizi hatua za design, zitakusaidia sana wewe kuweza kukamilisha lengo lako. Kwa hivyo mwanzo kabisa, hatua ya kwanza unatakiwa ujue lengo. Hakikisha unajua lengo kwamba lengo la design yako, tuseme labda mimi nataka nitangaze bidhaa yangu, watu waweze kuiona na waweze kununua. Kwa hiyo hilo ndo lengo, kwamba unataka watu waweze kuona bidhaa yako na waweze kununua. Kwa hiyo hakikisha unajua lengo. Lakini hatua ya pili ni kufanya utafiti. Sasa hapa kwenye utafiti ama research inabidi yani uweze kufuatilia kwamba je, hii bidhaa ambayo nataka kuitangaza watu wengine huwa wanaitangazaje wakiwa wanatengeneza posta, au kwamba watu wakitengeneza posta ambayo inatangaza bidhaa huwa inaonekana onekanaje? Huwa inaonekanaje? Kwa hiyo maana yake ukifanya utafiti utagundua. Lakini pia labda tuseme unataka utengeneze logo kwamba au nembo, kwamba nembo yangu inahusu labda masuala ya chakula. Je, kwenye masuala ya chakula hizi nembo huwa zinatengenezwaje au zinaonekanaje?
Na huwa wanatumia mwandiko gani, vitu kama hivyo. Yani hapo ndo unafanya utafiti, na kwa kukusaidia tu utafiti unaweza ukafanya kwenye website mbalimbali, japokuwa unaweza ukasearch tu pale Google pia, lakini unaweza ukaingia Freepik. Kuna sehemu inaitwa Freepik ambako kule utaweza kukutana na posta nyingi sana, picha na resources mbalimbali. Lakini pia unaweza ukaingia Pinterest, kule pia utaweza kukutana na motivation mbalimbali. Lakini pia Canva. Canva pia unaweza ukaingia na ukiwa unataka kudesign utakutana na templates mbalimbali. Kwa hizo hizo templates zitakuwezesha wewe kuona kwamba posta za namna hiyo zinadesigniwa vipi. Kwa hivyo hapo kwenye utafiti ni vitu vingi sana unatakiwa ujue. Lakini kitu kingine pia cha muhimu ni size, kwamba Instagram poster labda huwa ina size gani? Kwa hivyo unatakiwa ujue vitu kama hivyo. Kwa hiyo hakikisha unafanya research ama utafiti. Lakini kitu kingine baada ya kufanya utafiti ni tool ama ni application gani ambayo utaenda kutumia kufanya design yako. Je, labda ni Canva au ni Photoshop au ni Adobe Illustrator na tool nyingine mbalimbali ambazo unaweza ukawa unatumia kudesign, lakini hapo nimeweza tu kutaja baadhi ambazo zinajulikana vizuri: Canva, Adobe Photoshop, Adobe Illustrator. Kwa hizo ni baadhi. Kwa hivyo hakikisha unajua tool gani unataka utumie kwenye kudesign. Lakini baada ya kujua tool, sasa tunaingia kwenye kitu chenyewe ama designing. Kwa hivyo utaweza kuanza kudesign design yako, utadesign vile ambavyo wewe umeweza kufanya utafiti ukaona na ikakupendeza wewe kudesign kwa namna hiyo. Lakini hatua ya mwisho ni kuwasilisha. Kwa hivyo sasa, kwa mfano umemaliza sasa kudesign, kwa maana yake itakubidi wewe uweze kuwasilisha. Kwa kama utaweza kupost kwenye social media yako, au labda ni mtu ulikuwa unamfanyia hiyo kazi ukamtumia. Kwa hivyo kitu kama hicho. Kwa hivyo hizo ndo hatua za designing. Kwa hivyo hakikisha unazijua hatua hizi. Naam, hapo ndo mwisho wa theory yetu. Ninaamini kabisa toka mwanzo na mpaka sasa hivi tuko pamoja. Kwa hivyo hiyo ndo theory yetu, na sasa tutaweza kuenda kwenye swala la practical. Kwa hivyo
Asante sana Method, uwasilishaji mzuri kabisa. Wengi wetu tulikuwa hatuelewi chochote kabisa, hatujui hata rangi ni nini, hatujui elements ni kitu gani, lakini kufikia sasa tumeweza kupata hii elimu na tumejifunza mambo mengi kweli kweli. Asante sana mwalimu. Sasa kwa kuendelea, hii tu ilikuwa ni kionjo tu cha mwanzo. Hakikisha hutoki kwenye meeting, kuwa mvumilivu. Tayari tumeshakata pati yetu ya kwanza. Yeyote ambaye ana swali, kuna sehemu hajaelewa, liandike pembeni au litume kwenye in-call message kama ambavyo nilikuwa nimeelekeza. Kama unatumia simu, upande wa kulia kabisa kuna button ya duara ina vidoti vitatu, ibonyeze hiyo, kisha in-call message utaweza kuandika hapo, tuma swali lako. Lakini baada ya kumaliza darasa tutatoa fursa, ukiwa na maswali 10, 20, 30, yote tutaweza kuyajibu. Basi nikurudishie kijiti Method ili mradi tuweze kuendelea.
nashukuru sana. Karibuni katika pati yetu hii ya pili, na pati yetu ya pili itakuwa ni practical. Na leo tutaweza kuenda kudesign logo ya Google Meet, tutaweza kuiona hapo. Kwa hivyo kama ambavyo na kwanza na hapa kwamba inabidi ujue lengo na ufanye utafiti, ujue tool.
Bado Method ya tu. Okay.
Kwa hiyo hapa kwenye tool mimi nitaweza kutumia Canva. Kwa hivyo Canva hii hapo, nadhani kila mmoja anaweza kuiona. Kwa hivyo Hii ndo Canva kama ambavyo unaweza kuiona. Na hapa sasa, kwa sababu natengeneza logo, nitaweza kuanza moja kwa moja. Kwa hivyo ukitaka kutengeneza logo, utaenda hapa kwenye create a design. Sio logo tu, unaweza kuwa unataka kudesign kitu kingine chochote kile, lakini utabonyeza hapa kwenye create a design hapa, na unaweza ukachagua kwenye hivi ambapo wameweza kukuorodheshea hapa, au ukaandika unachotaka, kama ni poster, kama ni flyer, kitu kama hicho. Kwa maana yake, kwa sababu sisi tunadili na logo, nitachagua hii hapa logo kama hivyo, kama hivyo itaniletea. Naweza tukaongeza hapo size ili muweze kuona vizuri kwamba hapa ndo design yangu itaweza kukaa. Kwa hivyo tumesema tuna design logo ya Google Meet, na ukiangalia huku tutaweza tu kugusia kidogo kwamba kuna vitu mbalimbali hapa, kuna design hapa, unaweza ukapata templates mbalimbali kama hizi logo mbalimbali ambazo zitakuwa design tayari, na unaweza ukaichukua na ukaiedit. Lakini pia hapa kuna elements mbalimbali, kuna picha, kuna shape mbalimbali, kuna graphics mbalimbali, kuna stickers, videos, audio na vingine vingi. Kwa hivyo tu ni najaribu tu kugusia hapa, kuna text kwamba kama unataka kuweka maneno unaweza ukaweka. Kwa hivyo mimi tunaomba niende moja kwa moja kwenye design logo. Kwa hivyo hapa kwenye uploads, hapa ndo unaweza uka-upload ama ukaweka kile ambacho unakitaka, kama ni elements ambayo unataka kuitaka. Kwa mfano mimi nimeupload hii logo yangu ya Google Meet. Kwa maana yake tu nitaibonyeza hapa mara moja, ngoja nirudie, nitabonyeza hivi ili iweze kutokea hapa. Hii nimeiweka makusudi kwa ajili ya kuitumia kama reference ama kama kielelezo chetu cha kwamba tuna design hii logo. Kwa hivyo ili kuipunguza size, utaona huku chini kuna hichi kisaiko hapa. Ukisogeza hivi utaona kuna huu mshale ambapo unatokea una vichwa viwili, cha nyuma na cha mbele. Kwa hiyo maana yake ndo hivi. Kwa hiyo maana yake utabonyeza hapo, utabonyeza kwenye mouse yako button ya kushoto, utaweza kusogeza, utaibonyeza bila kuiachia na utaweza kupunguza size kama hivyo. Kwa baada ya hapo tunaweza kuanza kudesign logo yetu. Lakini kitu kingine, hakikisha huku juu hapa ndo linapoweza kukaa jina la kitu unacho design. Kwa hiyo hakikisha unaweza kuandika kile ambacho unakitaka. Tuandike labda, unaweza ukabonyeza hapo mara moja tukaandika Google Meet logo ili tu, na ukabonyeza enter ili tu tuweze kujua ni nini tuta design, ili hata kama baadaye tutaweza kudownload hii design yetu isituchanganye na mafaili mengine. Kwa hivyo tu ni moja ya kitu cha kuhakikisha unakifanya. Kwa hivyo tunaanza sasa kudesign hii logo yetu kama hivi. Ukiangalia hapa kwenye logo yetu utaona kuna shapes mbalimbali ambazo zimewekwa. Kama nilivyoweza kusema zamani kwenye theory, kuna shapes ambazo zinatengeneza element. Kwa hivyo hii logo imetengenezwa na elements mbalimbali, yani shape mbalimbali. Tunaona hapa kuna hii ni triangle ama pembe tatu. Kwa hiyo maana yake tutatafuta pembe tatu. Tafuta pembe tatu, tutaenda hapa kwenye elements hapa, tutabonyeza hapo. Baada ya kubonyeza hapo, tutaenda hapa kwenye search elements kama hivi, na tutaandika triangle. Kwa hiyo utaandika T triangle, lakini ukiangalia tu tayari imeshakuja hapa, hii hapa triangle, na ikikwambia add a shape, kwa maana yake utaibonyeza mara moja kama hivyo, kama mnavyoona imeweza kutokea kama hivyo. Baada ya kutokea sasa, utaweza kuimodify kama vile ambavyo wewe unaweza kutaka. Kwa maana yake sisi tunaweza kuichukua tukaibeba kama hivi na tukaigeuza iweze kufanana na hapa ambavyo imeweza kukaa. Tunaweza tukaipunguza size, utabonyeza button yako upande wa kushoto kwenye mouse bila kuiachia ili uweze kupunguza kwa kama hivi au kuongeza, kupunguza au kuongeza. Kwa kama hivi utaweka kama hivyo. Kwa hivyo Hakikisha element yako umeweza kuipangilia vizuri na hakikisha imeweza kukaa vizuri kama vile ambavyo huku imeweza kukaa. Lakini ukiangalia hii element hapa yenyewe triangle yake huku ina mstari ulionyooka na chini ulionyooka, lakini sisi ya kwetu iko tofauti. Kwa maana yake unaweza ukasearch kabisa ukaandika triangle na ukabonyeza enter. Ukibonyeza enter hapa utaletewa hapa kuna shapes, kuna graphics. Unaweza ukachagua hapa kwenye see all kama hivi, na kama mnavyoona hii hapa. Kwa hii unaweza ukaifuta kama hivi. Nadhani wengi wenu hamjaona ambavyo nimefuta. Hapa ukiangalia hii element hapa, ukiselect tu hivi, ukiselect utaweza kuona kwamba inakuletea wewe uwezo wa kuifuta ama uwezo wa kuifuta ama uwezo wa kuiduplicate au na option nyingine. Kwa maana yake ukiselect kama hivi utaweza kuona una uwezo mbalimbali. Unaweza ukaiduplicate hapo. Kuduplicate maana yake ni kwamba unaweza ukatengeneza element ya namna hiyo hiyo. Kwa mfano ukibonyeza duplicate kama hivi, umeweza kuona imeweza kutokea element nyingine ya kufanana kama hivyo. Kufuta maana yake ni hapa. Kwa maana yake uta delete, naweza ukaselect hapo uka delete. Kwa hivyo niliweza kureload hapo, kwa maana yake unaweza ukasearch upya hapa triangle na ukaweza kuchagua ile ambayo unaona inakufaa kama hii. Kwa baada ya hapo kama ambavyo mnaweza kuona hii triangle yetu sisi haijafanana na hii ya hapa. Kwa hiyo ili iweze kufanana itatubidi tuweze kuigeuza. Ili kuweza kuigeuza kuna hii button hapa inaitwa flip. Kwa hiyo ukiona hapa hii inaitwa flip. Flip maana yake utaweza kuigeuza. Ukienda flip unaweza ukaflip horizontal au ukaflip vertical. Sisi lengo letu ni horizontal. Nikibonyeza hapo utaweza kuona mabadiliko. Kwa hiyo ukibonyeza flip nadhani umeweza kuiona imeweza kugeuka. Imeweza kugeuka. Kwa hiyo kama hivyo. Kwa hivyo baada ya hapo tunaweza kuipunguza size kama hivi na tukaweza kuipanga hapo. Lakini ukiangalia hii hapa element yetu hii ni rangi nyekundu. Ili tuweze kubadilisha rangi, hakikisha hii element yako umeiselect kama hivi. Baada ya hapo utaona huku juu kuna button mbalimbali. Kwa hiyo button hapa ya kubadili rangi ni hapa. Kwa hiyo utachagua hapo, na uzuri wa Canva ni kwamba ukiweka picha fulani lazima inakuletea rangi zake. Kwa mfano sisi tumeweka hii picha ama hii logo ya Google Meet. Kwa hiyo imeweza kutuletea hapa photo colors, rangi zake hapa. Kwa hiyo virahisi kabisa kama hivi. Kwa hivyo sisi tunataka rangi nyekundu na rangi nyekundu yake hii hapa. Kwa hiyo maana yake tutaweza tu kuchagua hivyo. Naam, baada ya hapo tutaona tena kuna element nyingine hii ya njano. Hii element ya njano hii imekaa kama mstatili, japokuwa pia umejikunja huku, lakini tunaweza tukaanza na mstatili. Kwa maana yake tutakuja hapa tena kwenye elements kama vile ambavyo tuliweza kupata triangle, tunaweza tukatafuta pia rectangle ama mstatili. Kwa kama hivi utabonyeza rectangle kama hivyo na itaweza kutokea kama hivyo, na utaweza kuipunguza size kama unavyotaka. Kwa hivyo sisi tunaweza tukaisogeza kwanza hapo. Kuisogeza maana yake hakikisha umeweka mouse yako ama kaza yako katikati ya element. Na ukibonyeza hivi batani yako upande wa kushoto kwenye mouse bila kuiachia, ndo utakapoweza kuimove. Kwa kama hivi utaweza kuimove. Na ukiangalia hapa utaona kuna hii mistari nyekundu ama tuseme pink iliyokolea inatokea. Hii mistari inakuguide ama inakuongoza wewe jinsi ya kupangilia elements zako. Kwa hiyo inakuwa ni virahisi wewe kuweza kupangilia. Kwa maana yake nikisogeza kama hivi, utaona hapo juu kuna hiyo mistari imeweza kutokea, inaonyesha kwamba hizi elements mbili zimeweza kulingana. Kwa kama hivi, na nitaweza kupunguza tena huku Kama hivyo, na utaona hapo tena kuna rangi hiyo imetokea hapo, maana yake elements zimeweza kulingana kama hivyo. Kwa hivyo tunaweza pia tukaendelea kusogeza mpaka ziweze kukaa vizuri. Baada ya hapo, ukiangalia hapa rangi yake hapa ni rangi ya njano. Kwa hiyo maana yake hii tutachagua iwe rangi ya njano. Kuhakikisha tu umezipangilia vizuri. Kwa hiyo utaiselect hii element, utaenda hapa kwenye rangi, utachagua rangi, utabonyeza hapo ili kubadilisha rangi. Tunaweka rangi ya njano kama hivyo. Tunaweza tukapunguza size kama tukitaka kama hivi au hivi. Kwa hivyo utaona hapa kuna button kama 6 au 8. Hizi button za pembeni hizi zinabadilisha size ya kitu chote, kwa kama hivi chote kabisa. Lakini hizi button hizo huku zinabadilisha tu huo upande, kwamba nikisogeza hivi ni huo tu upande ndio unasogea, kwa kama hivyo, kwa kitu kama hicho. Kwa hivyo naweza tukaiongeza tena ukubwa kama hivi ili iweze kuonekana vizuri. Baada ya hapo, ukiangalia hii element yetu hapa kwenye hii kona huku utaona kama vile iko rounded, yani kuna kama round fulani hivi, haijakaa kama hapa. Kwa hivyo maana yake na sisi tutaweza kuiwekea round hii element yetu. Kwa hivyo utaiselect hii element na utaenda hapa. Hapa utaona kuna border style. Ukibonyeza hapa border style utaona kuna border weight, ni kwamba ukubwa wa border au corner rounding. Kwa maana yake sisi tunataka corner rounding, kwa maana yake tutapunguza kama hivi. Nadhani mnaweza kuona hapa rounding inatokea kote pande zote. Kwa maana yake tunaweza tukaisogeza sisi elements yetu kama hivi ili iweze kukaa vizuri huku kusiwe na rounding. Ili kusiwe na rounding, sasa hii element inabidi ikae nyuma ya hii ili rounding yetu iweze tu kuonekana huku, huku isionekane. Kwa hivyo utaiselect hapa element yako na utabonyeza hivi vidude vitatu ama vibatani ama vidoti vitatu, ambapo utaona kuna more. Kwa hiyo utachagua more kama hivyo. Utaenda hapa kwenye layer. Layer hapa utaweza kupangilia layer zako, maana hizi elements zinawekwa kama layer. Kwa hiyo hii layer tunaweza kuenda kuiweka nyuma. Kwa hiyo utabonyeza hapa kwenye send to back. Kwa hiyo utabonyeza kama hivi, kama mnavyoona imeweza kukaa vizuri kama hivi. Kwa hiyo rounding imebakia huku tu. Kwa baada ya hapo utaona kuna hii pia ambayo imeshuka chini. Ili tu kukusaidia ama ili kuwaisha muda, unaweza ukachagua hii element. Kumbukeni niliwaambia mwanzoni kuna kitu kinaitwa duplicate ama kutengeneza element ya hivyo hivyo. Kwa hiyo tukibonyeza hapa duplicate itatokea element ya hivi hivi inayofanana hivi. Kwa hiyo utabonyeza duplicate kama hivi. Kama mnavyoona element imeweza kutokea inayofanana na hii kabisa vile vile. Kwa hivyo baada ya hapo hii element yetu tutaweza kuiedit. Sasa hapa tutaweza kuirotate. Kuirotate maana yake tutaweza kuiweka iweze kukaa kama hivi. Kwa hiyo kuirotate hapa utaona hapa chini kuna hii button ambayo inakuonyesha kama vile vimishale ambavyo vimewekwa katika namna ya round ama duara. Kwa hiyo maana yake tutaweza kulishika hiyo button bila kuiachia na kuweza kuimove element yetu tunavyotaka ili iweze kuwa rotated ama iweze kukaa tunavyotaka. Kwa hiyo utaisogeza mpaka kwenye hizo namba zinazotokea hapo ama nyuzi hizo za weusi hapo mpaka zifike 90 ili iweze kukaa vizuri. Kwa hiyo 90 kama hivyo. Baada ya hapo sasa tutaweza kuibeba hii element yetu na tuweze kuiweka hapa. Kwa hiyo tu tutaweka kama hivyo. Nadhani mmeona jinsi ambavyo nimeweza kuweka kama hivyo. Kwa baada ya hapo sasa kuna element nyingine hapa. Kuna element nyingine hapa, utaona kwenye huu mstari huu kuna element nyingine hii. Hii element nyingine ni rectangle hichi cha kijani hapa hichi.
Ni triangle, samahani, ni triangle ama pembe tatu. Kwa hivyo itabidi tuweke tena pembe tatu nyingine hapa ili iweze kukaa rangi hii. Kwa hivyo tutafuta tena pembe tatu nyingine, kwa maana yake tutaandika triangle, triangle, na kama unavyoona ukiandika tu kidogo tayari wanajua ni nini unachokitaka. Kwa maana yake utachagua hii triangle hapa, itatokea kama hivyo, utaichagua na ili iweze kuja kama hivi, tukumbuke ile rotate, hakikisha unairotate. Kwa hiyo tunaenda hapa kwenye kurotate, tutaisogeza kama hivi, tuhakikishe tunaweka negative nyuzi 90. Ukiweka negative nyuzi 90 ndio inaweza kuonekana kama hivyo. Kwa baada ya hapo tutaisogeza element yetu mahala husika ili isiweze kutusumbua na tuweze kuiona vizuri, kwa sababu hii element ya nyuma ni ya njano vile vile, lakini hata ukiangalia hapa hii element ni ya kijani, kijani hii. Kwa maana yake na hapa tutaenda kuibadilisha rangi, tutaenda hapa kwenye color na tutachagua rangi inayotakiwa. Kwa kama hivyo. Baada ya hapo tutaipangilia element yetu vizuri kama hivi. Tutaweza tu kuisogeza chini hapa kama hivi. Baada ya hapo tunaweza tukaipunguza size sasa ili iweze kufit. Kwa hiyo tutapunguza size kama hivyo. Kama mnavyoona kuna line hapo imetokea inaonyesha kwamba hapa sasa imefit kama hivyo. Na huku pia tunaweza tukaongeza ukubwa huku mpaka iweze kufit kama hivyo. Kama mnavyoona tunaendelea na logo yetu ya Google Meet. Kama hapo sasa hivi imeweza kukaa vizuri, lakini pia kuna hii element nyingine huku, japokuwa tunaweza tukaanza na hii element hichi kilichotokea huku nyuma hichi cha kijani, lakini tuendelee tu na huku kwanza, hiki tutakuja tumalizie baadaye. Kwa hiyo manake utaona tena kuna element nyingine hii hapa ya kijani hapa. Kwa hii kwa sababu hii njano inaishia tu hapo katikati, tunaweza tukaipunguza size hata mpaka hapo haina shida. Baada ya hapo tutatafuta tena element nyingine ije hiyo ya kijani. Kwa hiyo tunaweza tukaichagua hii element ambayo iko hapa ili tu kuokoa muda, tukaweza tu kuiduplicate na tukaweza kuibadilisha rangi kwa sababu tu zinafanana fanana na hii. Kwa hiyo tutaiduplicate kama hivi na tunaweza kuisogeza hapo. Na wakumbusha kwamba unaweza ukaisogeza nyuma ya element nyingine ili iweze kuonekana kama inavyotakiwa. Kwa maana yake tu sisi kwanza kabla ya kuisogeza inabidi tuibadilishe rangi ili tuweze kujua inakaakaaje hapa. Kwa hivyo maana yake tutaichagua hapa na tutachagua rangi inayopita hapo mpaka nyuzi 0 kama hivyo, na ikaweza kukaa vizuri. Tutaimove ama tutaisogeza mpaka sehemu inapotakiwa kama hivyo. Kama mnavyoona imeweza kutokea vizuri kama hapo hivyo. Kwa hivyo kama mnavyoona tunaendelea mdogo mdogo, lakini kitu chetu kinaweza kuonekana kama ambavyo kinatakiwa. Kwa hivyo baada ya hapo tunaweza tukaongeza hii size, kwa sababu ukiona huku hapa kuna mstari uliopita huu, yani vimelingana hapa. Kwa hiyo maana yake na sisi hii ya kwetu tutaisogeza mpaka iweze kulingana kama hivyo. Kwa hivyo usisahau kwamba kwenye mouse yako hakikisha unaishikilia batani yako kwenye sehemu ambapo unataka kumove, unaishikilia bila kuiachia kama hivyo mpaka ufike ambapo halafu unaiachia hivyo. Baada ya hapo sasa tunaweza tukaendelea kuimove element yetu labda mpaka hapo ili iweze kuingia vizuri ama iweze kufit vizuri. Kwa kama hivyo. Baada ya hapo utaona kuna element nyingine hii ya blue hapa. Hii element ya blue tunaiwekaje? Hii element ya blue hapa tutachukua tena element nyingine kama hii, tutaiduplicate kama hivi, tutaileta huku, tutaibadilisha rangi iweze kuwa ya blue. Kwa hiyo utachagua hapo, utaenda kwenye rangi ya blue kama hivi.
Chagua rangi ya blue. Baada ya hapo utaisogeza hii element yako iweze kukaa hapo ama kukaa sehemu ambapo inatakiwa. Kwa hakikisha imelingana na huku pembeni huku kwenye hiyo element nyekundu. Kwa hiyo kama hivi. Baada ya hapo unaweza ukaiachia hii element yako, unaweza ukaendelea kuisogeza huku kwa ndani ili kuficha kama hivyo. Kwa kama mnavyoona imeweza kutokea hivyo. Lakini ukiangalia hapa tena utaona kuna element nyingine hii hapa ambayo ina kama ubluu mwingine tofauti. Tutaweza kuja kudeal nayo baadaye, lakini hapa hii tutaweza tu kusogeza huku ndani mpaka iweze kuingia. Kama nilivyowaambia, hii element nyekundu inatakiwa ije kwa juu. Kwa hiyo ili ije kwa juu, unaweza tu kaichagua kama hivi, utaenda kwenye hivi vidoti vitatu kama hivyo, utaenda kwenye layer. Ili ije kwa juu sasa, hakikisha unachagua hapa to bring to front, maana hii itakuja mbele ya elements zote zilizoko hapo. Kwa hiyo maana yake utabonyeza bring to front kama hivyo. Kama mnavyoona imeweza kutokea hapo kama hivyo, imeweza kutokea. Kwa hivyo kama mnavyoona logo yetu inazidi kupendeza. Kwa hivyo unaweza ukaendelea kufanya nini, tunasema kuiedit. Kwa mfano utaona hapa hii element hii ya triangle hapa imekaa katikati ya hizi. Kwa maana yake na hii ya kwetu tunaweza tukaibeba tukaisogeza mpaka katikati, labda tuseme hapo hivi, na huku tukaendelea kuedit, huku tukaendelea kuedit hii element tukaisogeza hivi kama hivyo kama hivyo. Kwa baada ya hapo tunahitaji tena hii element huku upande wa kulia huku ambayo itatoa hichi triangle. Hichi ni kitriangle kingine, kwa maana yake tutafuta triangle nyingine, au tunaweza tukachukua hii iliyoko hapa. Kwa hiyo tutaichukua hapa, lakini tutaweza kuiedit. Kwa hiyo utaduplicate kama hivi. Baada ya hapo utaweza kuiweka tu pale pale kama hivi, na tutaweza tu kuiongeza size kama hivi. Tutaendelea kuipanga hapo. Jinsi ya kuduplicate, yani kutengeneza element ya kufanana na hivyo. Kwa hivyo kama hivyo tumeweza kuona vitu kama hivyo, japokuwa unaweza ukaendelea kumodify, labda hapa hii chini hapa unaweza ukaendelea kumodify, unaweza ukatafuta rectangle nyingine kama hivi, ukaichukua ukaibadilisha rangi, ukaweka rangi hii ya hapa hivi. Sasa ili kupata hii rangi ya hapa, maana rangi hapa yenyewe imekolea, nitawaonyesha tool nyingine. Utaenda hapa kwenye hii rangi, utachagua, utabonyeza hapo. Baada ya hapo, yani hakikisha hii rangi imekuwa cycled ama imewekewa hichi kiframe chekundu. Kwa hivyo utaenda kuichagua hii rangi na utaenda kuchagua hii tool. Hii tool hapa inaitwa dropper ama tunasema pick a color from the design. Kwa maana ukichukua hii utaweza kuchukua rangi yoyote iliyopo kwenye design. Kwa maana utachagua hapa, utachukua kama hivyo na utaenda hapa kwenye hii rangi utaichagua kama hivi. Kwa kama hivyo rangi yako imeweza kubadilika na kutokea kama hapa chini. Kwa kama hivyo, baada ya hapo utaendelea kuedit element yako. Kwa element yako unaweza ukaishusha hapo chini, ukaipunguza size kama hivyo, ukasogeza hivi Kama hivyo. Naweza pia ukaisogeza tu mpaka hapa ili tuweze kupata hii rounding ya huku chini. Kwa unaweza tu ukaisogeza mpaka hapo. Baada ya hapo utaweza kuiwekea rounding. Kwa maana yake tutaenda hapa kwenye border style, tutaenda kwenye corner rounding, tuweke zetu tu 11, nadhani inatosha kama hivyo. Baada ya hapo, kama mnavyoona, imeweza kuweka rounding tu ambayo inafaa kama huku, lakini bado haijakaa kama huku. Kwa hiyo tunaweza tukaichukua hii tukaiduplicate kama hivi, tukaisogeza, tukaipanga hapo, lakini hii this time tukaitoa rounding yake. Kwa maana utaenda kwenye border style hapo, utatoa rounding kama hivyo, kama mnavyoona ambavyo imeweza kukaa. Bado kama unaona bado hapa kuna haka ka rounding kanasumbua, unaweza ukaichukua hii element tena kama hivi ukaipunguza size hapa, na hii ukaipunguza size mpaka hapo. Baada ya hapo ukachukua hii hii ukaiduplicate kama hivi. Baada ya hapo ukaiweka hapo, ukaiongeza hivi na ukaipunguza huku kama hivyo. Nadhani sasa hapo imeweza kufanana kabisa kama hii ya huku. Kwa hiyo kama hivyo, yani ni jinsi tu vile ambavyo una modify zile elements zako. Elements ni zile zile. Kwa hiyo kwa mfano hapa tumetumia elements zile zile tu, tumetumia triangle, tumetumia rectangle, rangi zile zile kijani, blue, njano, nyekundu, vile vile. Kwa hiyo kila kitu tu ni vile vile. Kwa hiyo hivi ndo jinsi ambavyo unaweza ukadesign logo ya Google Meet. Kwa hiyo kama ambavyo tumeweza kuona, hii ndo logo original, hii ndo ya kwetu ambayo tumeweza kudesign. Na nadhani zinaonekana tu zinafanana vile vile kama vile ndo yenyewe. Kwa hivyo nashukuruni sana kwa kunisikiliza katika practical hii, na huu ndo mwisho wa practical. Kwa hivyo tu kikubwa cha kuwaomba ni kwamba mzidi kufanya mazoezi. Najua huu ndo mwanzo, lakini mtu mwingine pia unaweza ukaanza kama hivi, unaweza ukaanza kutafuta tu logo fulani ukasema mimi nataka ni design logo fulani. Kwa hiyo ukiweka logo yako pale utaweza kuanza kuidesign na utaweza kupata uzoefu kwamba kumbe hizi tools zinatumika hivi na hivi, baadaye utaweza kudesign kitu chako wewe mwenyewe. Kwa hivyo nashukuru na nirudishe mic kwa coordinator. Karibu.
Mimi nina swali ndugu yangu.
Okay, asante sana Method, shukran sana. Usijali Shedrack, tutatoa muda wa kuuliza maswali. Kuwa na amani, muda wa kuuliza maswali upo. Kuna button hapo ya upande wa kulia, button ya pili kutoka upande wa kulia ina kimkono, unaweza ukakibonyeza hicho, mimi nitaona huku kama unataka kuuliza swali, na muda wa kuuliza maswali ukifika, basi tutaweza kuuliza. Sasa mimi hapo ni kuombe Method kidogo uielezee Canva, lakini pia templates hawajaziona bado jinsi gani ya kutumia templates za Canva. Kwa hiyo ningeweza tu kwa dakika chache ukabrief tu ukaelezea tu Canva.
Okay.
Yeah, wapate kuifahamu tu tool vizuri.
Sawa, ngoja nirudi home hapa niweze kuwaonyesha. Nadhani kila mmoja anaweza kuona hii tab hapa. Hii hapa ndo Canva. Canva ukifungua tu inaanza kukuuliza what will you design today. Kwa hivyo hapa unaweza ukaandika kile ambacho unataka kudesign, na ukichagua hapa manake utaweza kusearch templates mbalimbali. Hapa ndo utaweza kusearch templates mbalimbali, lakini kama unajua unachotaka kudesign unaenda hapa kwenye create a design. Kwa maana unaweza pia ukasearch ambacho unataka kudesign, lakini kama unajua unachotaka kudesign size yake, unaweza ukaenda hapa kwenye custom size hapa. Kwa maana yake utaweza kubonyeza hapo kama hivyo, utachagua width na utachagua height hapo. Haya, mimi Tatoa mfano. Mfano nataka nitengeneze poster ya Instagram ambayo inahusu masuala ya chakula. Kwa hiyo nitaenda hapa kwenye templates hapa, taandika food Instagram poster kama hivyo, tabonyeza enter. Hapo itakuletea templates mbalimbali. Kwa hiyo nadhani kama mnavyoona hapa, umeambiwa hapa kuna templates zaidi ya 900,000 hapa. Unaona hizi ni templates zote za chakula. Kwa hiyo kama hivi endelea tu kuscroll, yani kutafuta template ambayo wewe unaitaka. Unaweza ukachukua template yoyote ama yoyote ambayo wewe itakupendeza. Kwa kama hivi. Kwa mfano labda tuseme sisi template iliyotupendeza labda hii. Kwa maana yake utachagua hapo kama hivi. Itakuletea hapo uweze kuona, lakini pia utaona hapa chini kuna kitu kimeandikwa more like this, kwamba zinazofanana fanana na hiyo. Kwa maana yake unaweza tu ukaendelea kutafuta ambayo inakufaa na ukaweza kuchagua. Kwa mfano sasa hapo tumeshachagua hii, tutasema customize this template. Kwa maana yake utabonyeza hapo customize this template. Kwa hiyo itakuletea kama hivyo, kama hivyo, itakuletea kama hivyo. Kwa maana yake unaweza ukaendelea kutafuta hapa, unaweza ukaendelea kutafuta design nyingine ama templates nyingine. Kwa hivyo hapa kwenye design unaweza ukatafuta templates nyingine, unaweza ukaendelea kuscroll hapa kutafuta templates nyingine, na unaweza ukasearch hapa unachokitaka. Kwa hivyo pia kitu kingine kwenye Canva kuna hii hapa, hii button ni ya elements. Kwa hiyo ukibonyeza hapa elements, hapa elements nadhani niliweza kuzisema na kuweza kuzifundisha. Kwa hivyo elements zinajulikana. Kwa hiyo maana yake hapo utakutana na elements. Kwa hapa elements kuna recently used, kwamba zile ambazo umezitumia hivi karibuni, lakini pia hapa kuna shapes, shape mbalimbali unaweza kuzitumia, lakini kuna graphics hapa. Graphics kwa mfano hizi zote ni graphics ambazo unaweza kuzitumia. Sema lakini hapa kwa sababu hatuja search kitu, labda niweze kusearch labda kitu gani? Labda tu search meat, andike meat kama hivyo, utapiga enter. Hizi sasa ndo graphics za meat ambazo zimeweza kuja. Kwa kama hivi meat imeweza kuja kwenye njia ya graphics. Haya, lakini labda unataka meat lakini unataka picha ya meat. Kwa maana yake utarudi hapa kwenye elements, utabonyeza tu hapo kwenye elements, utasearch hapa. Hapa ukisearch sasa, ukibonyeza elements alafu ukasearch kitu, maana yake una search kwa ujumla, yani kwenye elements zote, iwe ni picha, iwe ni video, iwe ni audio, iwe ni graphics. Kwa maana yake tutasearch hapo meat kama hivi na utabonyeza enter. Kwa kama hivi hapa imekuletea all, kwamba hapa kuna graphics, lakini hapa kuna hizi button hapo unaweza ukachagua graphics. Kwa kama hivi, hizi ndo graphics. Unaweza ukachagua photos kama hivyo hapo, hizo ndo photos ama picha ambazo ni za meat kama hivi. Unaweza ukachagua videos, kwa unaweza ukachagua hapa videos, hizo hapo ndo video za meat, na ukiweka tu hapa cursor yako utaweza kuona hii video ina play kiufupi, kukuonyesha hii video inaonyesha nini. Kwa kama unaitaka unaweza ukaichagua kama hivi na ikaweza kutokea hapo kwenye slide yako na ikaweza kuplay ukaona inaendaendaje. Kuifuta unaweza ukafuta kama hivyo, lakini pia kuna shapes kama hivyo kwamba hamna shape ya meat. Kuna audio ambazo zinaweza zikahusu meat kama hivyo. Kuna mockups, vitu vingine, kwa mfano mockups, hamna mockup ya meat. Kwa hiyo vitu vingi tu hapa, itategemea na kitu gani umeweza kusearch. Kwa hiyo lakini kitu kingine hapa ambacho natakiwa ukijue, kuna text hapa.
Hii text ni kama unataka ku add ama kuweka neno. Kwa mfano unataka uweke maandishi, labda unataka uadd maneno hapa, utabonyeza hapa add a text box. Ukibonyeza hapa add a text box, tunaona hapa kuna haya maneno yameweza yakatokea. Naweza ngoja niongeze size ili muweze kuona. Kwa hapo hiyo ndio inakuja kama maneno. Kwa maana yake hapo sasa unaweza ukaedit na ukaweza kuandika kile ambacho unakitaka. Kwa unaweza ukaandika kile unachokitaka na maneno yako yakaweza kutokea hapo kama hivyo, au unaweza kufuta neno lako kama hivyo. Japokuwa pia kuna staili mbalimbali huku za maneno ambazo tayari zimeshaandikwa. Kwa unaweza ukaangalia huku na ikakupendeza, na hizi staili ni editable, japokuwa hizi staili nyinginezo zinapatikana kwenye Canva Pro. Kwa kama hivi utaona hichi kilichoandikwa hapa edu ama hichi zenye kikofia, hizi zote ni zinapatikana kwa watu tu wenye Canva Pro, japokuwa kuna nyingine zingine ambazo hizi tu ni free ambazo hazina hichi kikofia. Kwa maana yake maneno yanaweza ukachagua hapo, labda ukachagua hili kama hivyo, na unaweza ukaliedit ukaandika neno ambalo wewe unalitaka. Unaweza ukaedit na ukaandika neno ambalo unalitaka wewe. Kwa kama hivyo ni editable. Unaweza ukafuta, kama hivi. Kwa hivyo hayo ndo maneno ama text. Lakini pia brand, hapa brand kuna vitu vingi sana ambavyo wewe unaweza ukaviupload ama ukaviweka. Kwa mfano labda tuseme wewe una kampuni yako. Kwa maana yake kama kampuni yako ina logo, kwa maana yake utaweza kuweka hapa logo zako. Kama ni rangi za kampuni utaweza kuziweka hapa. Kama ni miandiko, labda sauti, picha za kampuni unaweza ukaziupload na zikakaa hapa. Kitu kingine ni uploads.
Okay, nadhani tayari hapo wamepata brief tu. Sababu kwa kumalizia, pia Canva inakuruhusu wewe uupload vitu ambavyo vinatoka kwenye simu yako, kwenye kompyuta yako, unaweza ukaviupload. Ndio hiyo screen hapo ambayo imeonyesha. Shukrani sana Method, just nitaka waone tu brief kwamba Canva inaweza ikafanya vitu vyote hivi. Kwa wale ambao wamechelewa kujoin, tupo pati ya pili ya darasa letu. Slides zitatumwa, nimeona wengi wenu mkiulizia slides. Slides zitatumwa kwenye group, mtaweza kuziangalia. Lakini hii ndio Canva. Hii ndio Canva. Kuna tools nyingi za graphic designing. Tumechagua Canva kwa sababu ni rahisi, lakini pia inawezesha kufanya vitu vingi wakati mmoja. Canva ni program ambayo unaweza ukatengeneza logo, ukatengeneza posters, ukatengeneza video, ukatengeneza animated video, ukatengeneza video ya mziki, chochote ambacho wewe unakifikiria ambacho kinahusu graphic designing, basi Canva inafanya. Ni all in one tool, ndio maana tumechagua, na inapatikana kwenye devices zote, kwamba kama una simu ya Android, una iPhone na kompyuta yako, unaweza ukadownload tu Canva. Kama una simu unaweza kudownload application yake, kama una kompyuta unaweza kudownload software yake, au lakini pia sio lazima udownload, unaweza tu ukatumia online kwa kupitia www.canva.com. Kifaa chochote tu ambacho kinatumia internet, simu yako, kompyuta, chochote kile unaweza ka access Canva. Kwa ni easy tool ambao ni rahisi kujifunza, ndio maana tumechagua kutumia, na kama mlivyoona ndani ya dakika chache tu tumeweza kudesign hiyo logo ya Google Meet. Pia Canva ina templates nyingi kama Method alivyoelezea. Wewe unataka, wewe ni mfanyabiashara au wewe ni mtu ambaye unatengenezea watu content, wewe ndo unataka kujifunza graphic design, basi Canva ni tool rahisi ya kuanza kujifunza, alafu ukaendelea mbele na program nyingine ambazo ni za standard kubwa zaidi ya Canva. Unaweza ukaanza na Canva, ukaendelea na Photoshop, ukaendelea na Illustrator na zingine na zingine, kwa sababu zipo nyingi. Tools za graphic designing miaka hii zipo nyingi sana. Wewe kama mfanyabiashara, Canva inaweza kukusaidia sana kwa sababu ina templates nyingi. Una mgahawa wako, una duka lako la vifaa vya ujenzi, una biashara yoyote, tunauza vitu mtandaoni, simu, accessories zote unaweza ukapata templates zake. Lakini pia kwa sababu mmejoin darasa letu la leo hili, kuna zawadi yenu. Uongozi wa Oasis Technologies unawapa ofa.
Tunauza Canva Pro ambapo ni pro version ya Canva. Features ambazo Method amezielezea hapa ambazo zinatumia Canva Pro, ku remove background na zingine na zingine zote unakuwa unazipata. Bei ya kawaida shilingi 9,999, lakini kwa watu ambao wamejoin darasa hili, watu 10 tu wa mwanzo ambao wataka kulipia, basi wataweza kulipia kwa discounted price ya 7,999 instead ya 9,999. Kwa Canva Pro ina features nyingi, wakati tunaendelea kujifunza basi mtaweza kuona. Lakini pia kuna group maalum ya watu ambao wananunua Canva Pro, kwa hiyo ukishalipia utapata kuwa added huko. Sasa naomba nikaribishe maswali. Nimeona kuna watu ambao wamenyoosha mikono. Taanza kutoa fursa kwa wote, wote mtapata kuuliza, tukianza na Shedrack. Karibu, unmute mic yako kabla hujaanza kuongea.
Hello? Unanipata?
Salama salama, karibu Shedrack.
Nilikuwa na mambo matatu ya kufahamu. Halo?
Tunakusikia.
Okay, nilikuwa na mambo matatu ya kufahamu japokuwa nimechelewa kidogo kujoin kwa sababu nilikuwa nimeshindwa jinsi ya kujoin kwenye hiyo app. Lakini la kwanza katika matatu ni kama umelijibu, nitaka kufahamu hiyo app ambayo umeitumia kutengenezea hiyo kitu kwamba ninaipataje, lakini ni kama nimepata jibu lake kwamba ni inaitwa Canva sijui, maana mimi natumia simu kuangalia.
Ndio, ndio,
Lakini swali langu la pili nilitamani kufahamu kwamba darasa hili litaendelea kwa mengineyo mbeleni ama ndo litaishia kwa mfumo huu?
ndio,
Maana nilitaka niulize kama patakuwa na chance ya kutoa darasa lingine kwenye programu nyingine zaidi ya hii.
ndio,
Na la tatu na la mwisho,
ndio,
je, kuna darasa zaidi la ana kwa ana? Kwa sababu tunatofautiana uelewa. Kuna wengine baadhi tunaweza tukaelewa kwa mfumo huu ndio, lakini yakaingilia huko akatokea huko, lakini kuna mwingine ili aelewe zaidi ni ile ana kwa ana.
ndio.
Je, kwenu nyinyi mna hiyo fursa?
Okay, shukran sana Shedrack. Shedrack, application ambayo tunaitumia ni Canva, na hii Canva ipo kwenye platform zote kama nilivyoelezea. Nimetuma link hapo kwenye group, ukitaka kudownload unaweza ukadownload hapo.
Mm,
Unatumia iPhone, unatumia simu ya Android, unaweza ukadownload hapo.
mm,
Kwa hilo lilikuwa ni swali la kwanza. Swali la tatu ulikuwa umeuliza kama tuna darasa la physical.
mm.
Hapana, hatuna darasa la physical kwa sasa. Lakini mbeleni tunatarajia kufanya. Lakini masomo haya, mafunzo haya ni endelevu na yapo kwa kama unataka kujifunza, hakikisha hutoki kwenye group. Ukija kutoka kuna darasa jingine ambapo tutajifunza jinsi ya kutengeneza poster. Kwa hiyo Jumapili saa 10. Kwa hakikisha hutoki kwenye group ili mradi upate updates na upate link ya kuweza kujoin kwenye darasa. Kwa madarasa ni endelevu, lakini pia sisi huwa tuna kawaida ya kufundisha. Kwa madarasa huwa tuna upload kwenye channel yetu ya YouTube. Kwa hiyo tutatuma pia, mtaweza kwenda, unaweza ukasubscribe kwenye channel yetu, unaweza ukapitia madarasa ya nyuma, lakini pia hakikisha utoke kwenye group ili mradi uweze kupata updates ya madarasa yanayokuja.
Aha. Okay. Basi nashukuru, kwa ni haya tu.
Ndio, na karibu sana Shedrack.
Haya, asante.
Iben Enterprise, tafadhali unmute mic yako uweze kuuliza. Iben, unmute mic yako kwanza. Iben, upo na sisi?
Hello? Okay.
Na
Nkani wewe? Okay, Iben, unaweza ukaanza kuuliza.
shukuru kwa halo halo.
Nakusikia Iben. Ndiyo.
Yes, tunashukuru kwa darasa ambalo mmeliachilia na kutufundisha. Tumepata kitu kipya ambacho pengine kwetu sisi wengine ilikuwa ni ngumu au hatuelewi. Tunaona tu kitu kinatengenezwa, tunaagiza vitu vinatengenezwa vinakuja, lakini hatukujua pengine hata sisi tungeweza kufanya au tungeweza kufanya kwa ubora zaidi au kwa uelewa zaidi, vikatuletea manufaa. Kwangu kama Iben, ninatoa tu pongezi kwamba asanteni sana kwa darasa hili zuri, mmetupa maarifa ambayo kwa hakika yataweza kutusaidia. Na mimi naongea kama mmoja, lakini hapa niko na timu ambayo kwa pamoja tulikuwa tunakusikilizeni kwa hichi ambacho mlikuwa mnakielekeza kwetu, na nadhani kama kutakuwa kuna issue zaidi, basi tutakuja behind this meeting tutadiscuss au tutauliza kwa huko pembeni, lakini kwa zaidi niseme tu asante kwa hii elimu nzuri, kwa hii maarifa ambayo mmetupa, na sisi kazi yetu nadhani ni kuchukua na kufanyia kwa vitendo, na nadhani kuna mahali itatusaidia. Asanteni sana.
Oh, shukrani sana Iben, asante sana. Hongera zako na shukrani zako zimetupa moyo kuendelea kufanya jambo hili.
Asante sana.
Asante sana Iben, shukrani sana.
Asante.
Okay, Nkani Elias, umenyosha mkono. Nkani Elias, tafadhali unmute mic yako ndo uanze kuongea. Nkani Elias, unmute mic kwanza, hatuwezi kukusikia mpaka unmute mic yako. Okay, naona Nkani. Okay, Obedi Kibona,
Ndiyo, nakushukuru sana mwalimishaji. Mimi
karibu sana.
asante sana. Mimi kwanza nishukuru. Nilivyokuwa na join kwenye group, kwanza nilikuwa na wasiwasi, hivi ni kweli nitapata hii elimu? Canva nilikuwa nimeipata tu juu juu, sikuelewa namna ya kutengeneza logo wala posters, lakini kwa elimu iliyopita sasa hivi nadhani itanisaidia sana.
Ndiyo.
Kwa hiyo nimetenga muda kwamba nione nini ambacho kinatokea. Mimi binafsi kwa kweli ninawashukuru na Mungu awajalieni kazi zenu zote, sipungukiwe, muongezewe zaidi na zaidi, na Mungu anipe neema kuhudhuria darasa lingine. Nimesikia unasema Jumapili, ili niweze kuimarisha ufanisi wa kazi zangu. Mungu awabariki.
Amina, amin. Shukran sana Obedi, asante sana. Ndiyo, madarasa ni kila Jumapili saa 10 hadi 12, lakini pia haimaanishi tunakuwa hatupo active.
Ndio,
Siku za kawaida fanya practice, tutumie design yako, tuambie hapa nimekosea nini, basi tutaweza kukusaidia ili mradi uendelee kukaa sawa, kwa sababu hii tasnia ya ubunifu kwa kweli huishi kujifunza.
okay.
Mambo mapya yanakuja kila siku, lazima tuendelee kujifunza.
Yeah. Nakushukuru sana, nakushukuru mno mno mno.
Asante sana Obedi, shukran sana na wewe kwa kuweza kuvumilia kuwepo darasani mpaka sasa.
Asante, asante, asante sana.
Ndiyo, Radoki Statistics Solution.
Kwa niaba ya Radox staff member na unanisikia eh?
Yeah, tunakusikia Radox.
Okay, kwa niaba ya Radoc Statistics Solution, tunapenda kuwashukuru wote ambao mmewezesha kufanya hili darasa kwa ajili ya kuelimisha watu mbalimbali kutokana na ubunifu mbalimbali ikiwemo pia Radoc. Hii hapa imenisaidia katika poster development kwa ajili ya kazi zote zinazohusiana na mambo yote ya statistics ambazo mbalimbali kwa ajili ya matangazo mbalimbali. Sasa hapa nimejifunza baadhi ya mambo mazuri, so ninawashukuruni sana kwa darasa lenu zuri, na pia msikate tamaa katika kufanya kazi ya kujitolea, maana hapo mbeleni basi mambo ni yatakuwa mazuri sana. Sina mengi ya kuzungumza, karibuni sana Radoc, na basi muendelee na kazi nzuri ya kuendelea kuwafundisha watu wengine zaidi, hata katika madarasa mengine zaidi na zaidi, basi tutazidi kujifunza zaidi na zaidi. Shukrani.
Asante sana, asante sana kwa maombi mazuri. Tunakuombea na wewe Radoki nayo pia iendelee kukua, iendelee kutoa huduma.
Amen.
Shukran sana,
Sana sana Yusuf.
asante sana. Okay, Juma Omar, tafadhali mute mic yako uulize kama una swali au una maoni, karibu.
Asante sana mwalimu, asante sana kwa darasa. Nashukuru kwa kufahamu baadhi ya vitu, japo kabla ya hapo tulikuwa tukijaribu kufanya kutengeneza tengeneza baadhi ya posti, lakini elimu imezidi kuongezeka kwa sababu kuna baadhi ya vitu sikuwahi kufahamu. Kama nimeona mafunzo hapa ya kutengeneza hiyo Google, kutengeneza Google Meet, nimependa sana, ni mafunzo ambayo sikuwahi kuyajua.
Ndiyo.
Lakini pia na swali langu naulizia kuhusiana na jambo la hizi element fulani ambazo kuna vitu ambavyo nimeviona, kwa sababu mara nyingi mimi nikitumia Canva natumia kwa kupitia simu, lakini kuna vitu ambavyo kama nimeviona vya ziada. Sasa nataka kuuliza kwamba vitu vyote ambavyo mmetumia kompyuta bila shaka. Je, vitu vyote ambavyo vinatumika kwenye kompyuta ndio ambavyo vinapatikana kwenye simu?
Okay, asante sana kwanza kwa shukrani zako Juma, lakini pia ndio hizi features zote ambazo unaziona basi zinapatikana kwenye simu, na leo tu tumetumia kompyuta, na mimi wiki ijayo tutatumia simu, kwa sababu simu kwenye Canva pia kwenye simu inafanya vizuri kabisa bila wasiwasi wote. Kwenye simu inafanya vizuri, unaweza ukaitumia, ni just uwe na internet connection tu, lakini inafanya vizuri pia kwenye simu. Kwa features zote ambazo tumezionyesha hapa leo kwenye simu zipo, isipokuwa tu labda kwa sababu kompyuta ina screen kubwa, arrangement yake inaweza ikawa na tofautiana. Kwa pale ambapo si tulikuwa tuna click, wewe unaweza uka hold tu element kwenye design yako. Kwenye kompyuta kuna mouse ambayo una right click na left click. Kwa kwenye simu inavyokuwa ni kwamba left click ya kompyuta ni kuclick tu, kugusa element yako, na right click ni kuhold.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa lakini features zote zinapatikana pia kwenye simu.
Oh, sawa sawa. Swali jingine mwalimu.
Ndiyo Juma,
Shukrani, la kwanza nimelielewa vizuri. Jambo la pili ni kwa kipindi nilichokuwa natumia Canva kwa kupitia simu,
ndiyo,
kutana na changamoto ya template nyingi kwa sasa hivi zinaonekana ni pro.
ndiyo, ndiyo.
Sasa nimeona kuna muda ulikuwa ukiclick hapo template nyingi kwenye kompyuta kwamba si pro. Sasa sijajua hii hali ni kwenye matumizi ya kwenye upande wa simu tu ama ni kwa sababu sijakuwa makini kuangalia hizi template kwamba nyingi ni pro kwa upande wako.
Okay, sawa. So Canva ina free version na paid version.
Free version ndio hiyo ambayo ulikuwa unaitumia na paid version ni hiyo ambayo tulikuwa tunaitumia sisi hapa. Sisi tayari tuna Canva Pro.
Poa.
Kwa hiyo kila kitu kwenye Canva tunaweza tukakitumia. Hakuna kitu ambacho hatuwezi ukafanya. Lakini wewe kuna vitu ambavyo huwezi ukafanya. Unaweza ukadesign design yako, mwisho wa siku kwenye kudownload ikakukatalia ikakwambia ulipie. Na ni ghali, wanakuwa wanachaji 150,000 kwa mwaka. Kwa mwezi kama 20,000, sijui 19,000. Kwa hiyo hii ni Canva Pro ndio ambayo unahitaji kulipia. Kwa kuna features kama ku remove background, umeweka picha yako kwenye design yako unataka kui remove background, ibaki tu picha kama picha, unataka ku resize design yako na vitu vingine.
Sawa.
Hizo template nzuri nzuri. Kuna template ukiziona ni nzuri kweli, lakini unaitaka kuitumia unaambiwa ulipie. Kwa kuepukana na hilo, tunauza Canva Pro.
Sawa sawa.
Sisi tunayo timu ya Canva Pro ambayo tumenunua, tunawasaidia watu wengine kama nyinyi ambao pengine huwezi ku afford kulipia au unataka tu kitu ambacho kiko affordable. Kwa bei yake ni 9,999 kwa mwaka, lakini kwa leo, kwa wale ambao wamehudhuria darasa mpaka hivi sasa, wataweza kujipatia hiyo Canva Pro kwa shilingi 7,999, ni kwa mwaka mzima. Kwa hiyo utaweza kupata access ya features zote za Canva Pro, kila kitu ambacho utakachokigusa utaweza kukitumia.
Oho, sawa sawa. Nimekufahamu. Hiyo ina maana nikinunua Canva Pro kwenu nyinyi itadumu ndani ya mwaka mzima kutokea sasa niliponunua, ndivyo?
Ndiyo. Kinunua leo mpaka mwakani.
Na mwakani siku kama ya leo.
Ndiyo.
Sawa sawa. Na itakuwa ni katika mtindo wa linki, maana kuna sisi kutokana na shughuli zetu tunabadilisha simu mara kwa mara. Kwa hiyo itakuwa ni mtindo wa linki kwamba nikiwa ninataka kubadilisha simu nyingine inakuwa na ni linki, naingia nachukua ile Canva Pro, ama itakuwa ni mtindo gani?
Hapana, haiwi linki na wala hii sio ile hacking au jambo lolote. Hii ni kitu legit kabisa, hamna kwamba ni hacking au ni cracked application, wala si hatukupi application. Hiyo hiyo Canva ambayo umeidownload Play Store, hiyo hiyo akaunti yako ya Canva ambayo unatumia sasa hivi ni hiyo hiyo tu ambayo unaitumia. Tunakupa tu access ya Canva Pro, unalipia. Ukishalipia unatutumia email yako, email tu kwa tunakutumia invite kwenye email yako, utakapo accept basi utakuwa umeaccept Canva Pro na utaweza kutumia kwenye simu yoyote ile as long as ume login kwa email hiyo.
Sawa.
Kwa kama una kompyuta, una tablet, una simu, ukilogin kwa kutumia email hiyo hiyo unaweza kutumia Canva Pro.
Okay, kwa hiyo haijalishi ni kifaa gani ninachotumia, maadamu email ni ile ile, napata Pro ile ile.
Ndio.
Aha, mwalimu, shukrani, nimekuelewa na nitajitahidi siku ya Jumapili tena muda kama huu wa saa 10 mpaka saa 12 nitahudhuria, kwa sababu elimu ambayo inapatikana ni elimu isiyo na kifani, elimu ambayo imejaa ujuzi mkubwa sana. Nawashukuru sana kwa kufanya darasa hili huwa ni free na limetupa uwezo wa kufahamu baadhi ya vitu ambavyo hatukuvifahamu kabla.
Karibu sana Omar, na shukrani kwa kuendelea kuwepo darasani mpaka muda huu.
Asante sana,
Shukrani sana na karibu katika darasa lifuatalo.
asante sana.
Yes, nimeona mkono kwa Bendeo. Bendeo, karibu.
Asante sana kaka, habari.
Salama salama, karibu sana Ben.
Nashukuru ndugu yangu. Jamani, awali ya yote nipende kuwashukuru kwa namna ambavyo mmeweza kutupatia elimu hii. Hakika Mungu awabariki sana kwa moyo wenu wa kujitoa.
Karibu sana,
Swali langu lilikuwa, asante.
karibu sana.
Swali langu lilikuwa kwa hii Canva Pro, kwa wale watakaokuwa wamelipia na kujiunga kule, watakuwa wanapata nafasi ya kuweza kufanya update wenyewe pindi watakapokuwa wamesha kile kifurushi cha muda wa mwaka kitakapokuwa kimeisha, Kurenew?
Kwanza ni kushukuru kwa shukrani zako, lakini pia hapo sijakuelewa kidogo.
Asante.
Umesema ku auto renew kwamba baada ya mwaka mmoja sasa unataka kuendelea.
Kutumia Canva Pro.
Ndio, unaendelea kutumia, unalipia tu tena.
Okay.
Ukifika mwaka mwingine unalipia tu tena, unaendelea kutumia,
Aha.
sio kwamba akaunti yako inakufa.
Malipo inakuwa kwenye ile malipo inakuwa ni ile 7,999 ama kuna malipo mengine ambayo itanibidi nifanye?
Hapana, malipo yatakuwa ni hayo hayo, uhitaji kufanya malipo tena.
Okay. Okay, sawa.
Yaani ni 9,999, sio 7,000. 7,999 ni bei ya ofa kwa leo, kwa wale ambao wamehudhuria darasa mpaka hivi sasa,
Okay. Oh, sawa.
ndio. Lakini ikifika mwaka mwingine unaendelea tu kutumia, unanunua, unalipia, unaendelea kutumia.
Oh, nakuwa ninanunua tu mwenyewe.
Na wala sisi hatukugaia akaunti, ni kwamba ni akaunti yako hiyo hiyo tu, hiyo hiyo ya Canva ambayo unaitumia sasa hivi ndio hiyo hiyo tu, unai upgrade kwenda Canva Pro na kwa hamna tatizo.
Oh, oh, sawa. Nashukuru sana.
Karibu sana, karibu sana. Okay, nimeona swali jingine hapo Ben. Okay, naona Ben amerudisha mkono wake chini, labda swali lake itakuwa limeshajibiwa. Gerard Gerentin, unaweza ukaunmute mic yako ukauliza Gerard. Gerard, tafadhali unmute mic yako kwanza.
Na, sawa, unanipata hapo?
Ya, hapo tunakusikia.
Sawa, nashukuru sana kwa kipindi kizuri hiki ambacho umekiandaa. Kuwa na kimisi.
Karibu sana Gerard.
Halo.
Naam, tunakusikia Gerard, tunakusikia.
Sawa sawa. Mimi nipende kutoa shukrani kwa kazi hii ambayo mmetuandalia, kazi nzuri. Swali langu ni kwamba huwa nakosa muda siku ya Jumapili nabanwa sana. Sijui ninaweza nikafanya nini kama labda kupata ambacho kimefundishwa kwa njia labda ya rekoda, ili angalau na mimi niendelee kunufaika zaidi.
Okay, tutatuma recording ya darasa, tutatuma video recording ya darasa, lakini pia tuna insist watu waweze wa join darasa live, kwa sababu ndio hapo utakuwa unajifunza.
Ah, sawa.
Recording utakuwa umeangalia kitu ambacho kimeshafundishwa, lakini ukiwepo live kama leo unapata kuuliza maswali, unakuwa una utofauti kati ya kuangalia video na kusoma.
Okay. Mm.
Hapa ndio ambapo watu wanasoma, lakini kuangalia video inakuwa ni sawasawa tunakuangalia movie. Kwa ni vyema sana ukatenga muda, ndio maana tunaweka muda siku ya Jumapili, at least watu wengi wanakuwa hawapo makazini na wamepumzika nyumbani, inakuwa ni muda ambao watu wengi wako available.
Sawa. Mm. Mm. Sawa. Ah, sawa, nitajitahidi kadiri ya uwezo wangu itakavyokuwa.
Sawa, karibu sana Gerard.
Ah, asante.
Okay. Okay, nimeona hamna mkono mwingine. Kuna mtu mwingine ambaye ana swali? Okay, Omari, unmute mic yako uweze kuuliza.
Hello.
Yes, karibu Omari.
Asante sana. Kwanza nashukuru kwa darasa, lakini nina swali moja hapa la kuuliza.
Ndiyo.
Achana na hii Canva ambayo ndio app ya kufanya hiyo graphic designer, kuna nyingine ambayo mnaweza mkaitumia, labda application au software nyingine ambayo mnaweza kutumia, au ndo mtaendelea na hii Canva peke yake?
Ndiyo.
Okay, graphics designing inaweza kufanyika kwa tools nyingi, lakini kwa basics hasa tunafundisha kwa hii Canva. Zipo tools zingine kama Photoshop, Illustrator, ambapo tukifikia huko advance tutazifundisha. Hatuwezi kwenda mbele wakati hata bado watu hawajaweza kufanya vitu basics. Kwa hiyo tukifika kwenye level ya advance tutaweza kufundisha hizo Photoshop, Illustrator na zingine. Zipo tools nyingi kwa kweli za graphic design.
Okay, asante sana.
Karibu sana. So kuna mtu alikuwa ameuliza kwenye group method itaweza kumsaidia hapo kupunguza mwanga, kupunguza transparency. Nadhani unaweza ukagusa tu shape yoyote hapo ukaipunguza transparency yake akaweza kuona. Kuna mtu ameuliza kwenye message kwenye group jinsi gani ya kupunguza mwanga kwenye design.
Sawa. Je, turudi Canva. Kama walivyosema nichukue shape yoyote, kwa maana yake chagua shape yoyote.
Hata hiyo iliyopo kwenye design tu hapo, kitu chochote kile, at least ukipunguze tu mwanga waweze kuona.
Okay. Mfano ni hii shape hapa. Hii shape hapa kama mnavyoona inaonekana ni ya kijani. Ili kupunguza transparency ni rahisi sana. Kwa maana yake utaenda hapa. Hapa juu kuna hii button hapa imeandikwa kabisa transparency. Kwa maana yake tu utachagua transparency kama hivyo, utapunguza kama unavyotaka. Kwa hiyo kama hivyo mpaka hivyo unaona sifuri imepotea kabisa. Kwa hiyo ni rahisi kama hivyo. Kwa hiyo ni rahisi kabisa kama kunywa uji wa mtoto ukiwa umepewa kuupoza. Kwa hiyo kama hivyo.
Asante sana Method. Nadhani tutakuwa tumeona. Kwa wale ambao tunatumia simu, upande wetu wa kushoto kuna menu. Kuna watu wameuliza hapo. Kuna menu hizo za upande wa kushoto kabisa. Hizo design element ambazo mwalimu Method alikuwa amezionyesha. Hizi kwenye simu zinakuwa zinakaa chini. Zinakaa chini kabisa pale. Lakini hizi option, kwa mfano ukihitaji transparency kwenye simu ni una click hiyo element yako kama hivyo ambavyo ame click Method. Method unaweza uka unclick hapo ukaklik sehemu ya nje.
Sawa.
Ya ukiklik sehemu ya nje hapo utaona hizi option hapa juu zimepotea. Hapo juu utaona imebaki position. Lakini ukiklik hiyo shape hapo option zinakuja. The same is kwenye simu, ukiklik shape, ukiklik element yoyote maandishi ndio ambazo option nyingine za ziada zinakuja na zinakaa pale pale chini. Kwa hiyo ukiklik shape kwenye simu basi unaenda kwenye transparency, utaweza kuongeza au kupunguza transparency. Basi naona hamna swali jingine, hamna mtu ambaye ame raise hand. Ni washukuru, shukrani zetu za dhati kwa kuweza kuhudhuria darasa hili mpaka sasa. Kwa wale ambao wanahitaji Canva Pro na wale ambao wamelipia, nimeona kuna ambao wamelipia, tafadhali utume muamala wako kwenye simu. WhatsApp, unaweza kutuma WhatsApp, unaweza kutuma message ya kawaida, kwa sababu hatuwezi kufahamu nani alilipia. Kwa hiyo tuma muamala wako na email yako tuweze kukutumia invite ya Canva Pro. Ni one year access. Ofa hii inaisha ndani ya masaa 24. Kwa wale ambao mmejoin hapa, kwa hakikisha unalipia mapema upate invite yako. Utakapolipia tu hapo tutakutumia invite. Ikiwa kuna swali lolote unaweza ukauliza kwenye group. Group lipo open, halifungi. Una swali unaweza ukauliza, haturuhusu advertising. Lakini pia communication zote tuna insist zifanyike pale pale kwenye group. Watu matapeli ni wengi, unaweza ukaingia inbox ya mtu, sijui nauza bando, nafanya hichi, ukatapeliwa. So conversation zote zifanyike pale pale. Huyo mtu ambaye anakufuata inbox anakwambia hivyo au vile, sio katika sisi. Namba za admin zipo pale zinaonekana. Ukiingia kwenye group information utaziona. Hawa admin ndio watu ambao unaweza ukawafuata, ambao sisi ni wafanyakazi wa Oasis Technologies, hatuna nia mbaya. Au wengine Kuwa nao makini. Karibuni sana. Unaweza ukatuma design zako, umedesign, umefanya practice, tuma design zako, utaweza kurekebishwa. Method, labda unaweza ukatoa neno la shukrani hapo na utufungie kabisa darasa letu la leo. Method.
Naam, nimeona kuna swali huku linasema, je, Canva inatumia Kiingereza tu? Nadhani ni huyu ni Octavian Adolf ndo ameweza kuuliza hilo swali. Ndiyo, Canva inatumia Kiingereza japokuwa kwenye Google ina uwezo wa kutranslate web page yako ama website yako. Kwa hivyo unaweza ukatranslate kwenye Google. Ndo nilikuwa najaribu kufanya hicho kitu hapa, jaribu kuonyesha. Unaweza ukachagua lugha nyingine hapo na ukatranslate kwenye lugha ambayo unaitaka. Kwa mimi hapa najaribu kutafuta Swahili. Kwa kama hivi ambavyo umeweza kuona. Sema ndo hivyo sasa jamani, Kiswahili ni kigumu. Kwa hivyo kama mnavyoona hapa, hariri picha, geuza, huisha nafasi. Kwa hivyo ndiyo Canva yenyewe ipo kwa Kiingereza, lakini unaweza ukatranslate kwa sababu Google yenyewe kama Google inakuruhusu wewe uweze kutranslate ama kubadilisha lugha kama ambavyo umeweza kuona hapa, unaweza kubadilisha. Na jinsi ya kubadilisha, labda nirudie, utaenda huku kwenye hivi vidoti vitatu hapa, utashuka chini hapa kwenye translate hapa, utabonyeza translate, utaenda hapa, utachagua lugha ambayo unaitaka.
Okay, naona Method umetoka nje ya tab. Labda rudi kwenye homepage hapo, rudi kwenye homepage waweze kuona. Ungerudi kwenye homepage kwenye settings kule, kwa sababu upo nje ya tab hapo hawezi kuona, au rudi Canva tu hapo homepage hapa kulia hapa juu kabisa hapo kwenye kialama cha settings hapo.
Hapa mnaona
Ndiyo tunaiona hapo juu kule kulia kwenye kialama cha settings kule, kabla hicho kichengewe.
nimeshakifungua, labda nadhani hakionekani nikikifungua.
Settings, lakini settings au umefungua?
Ndiyo, nilikuwa nimefungua huku kwenye settings. Naona nadhani labda kwenye presentation haionekani, lakini
Ngoja ni share screen yangu mimi, ngoja.
haya sawa.
So ukiwa kwenye Canva hapo, okay, naamini screen yangu inaonekana. Ukiwa kwenye Canva kuna hii button hapa ya settings, hii hapa settings hapo inaonekana juu kwenye simu, ipo chini kule. Kwenye homepage ukibonyeza upande wa kushoto kwenye menu kule utaikuta settings. Kwa hapa kwenye settings kuna kipengele cha language hapa, your account, kuna kipengele cha language hapa. Unaweza ukabadilisha ukaweka language unayotaka, lakini kama Method alivyosema Kiswahili ni kigumu kweli kweli. Kwa ukija hapa una search tu utakikuta Kiswahili hicho, lakini mimi sitabadilisha kwa sababu Kiswahili ni kigumu. Unaona hapo eh? Yenyewe itajibadilisha hapo, itakuja kwa Kiswahili Kiswahili. Kwa hivyo ndio ambavyo unaweza ukabadilisha. Ya kwako Method, kwako Method.
Na nadhani mimi sina kingine cha kusema, japokuwa kuna wengine huko wanazidi kuuliza maswali.
Okay, width na height tutatuma zile default width na height za posters za reel tutazituma kwenye group, kwa sababu hata tukizielezea hapa naamini msaada zaidi ni kwenye tukikutumia utaweza kuwa nazo, lakini Canva inakuruhusu Inakuwa na zile default settings yenyewe. Kwa hiyo unaweza ukanini, uki create new design pale method unaweza ukaonyesha uki create new design pale, au nadhani
Nadhani hapo screen yangu inaonekana.
tunaweza Tutaelezea method siku nyingine. Kwa sasa nadhani tuweze kuahirisha, tutazituma. Moza Malali Milali, karibu, unaweza ukalipia, lakini pia nitatuma maelekezo kwenye group pia.
Basi mimi niwashukuru tu kwa kuhudhuria darasa la leo na karibuni tena katika darasa lijalo. Tuendelee kufuatiliana kwa sababu hii designing ni step by step, kwa hivyo usikose darasa hata moja, jitahidi kadri ya uwezo wako. Kwa hivyo nashukuru na karibuni sana. Karibuni pia Oasis Technologies. Asanteni.
Okay, tuwatakie jioni njema.